Wadakhala ma'ahu sijna fatayan, kwa hiyo akafungwa Yusuf. Wadakhala ma'ahu sijna fatayan, wakaingia jela pamoja na yeye vijana wawili. Wadakhala fatayani as-sijna, itakuwa hivyo, wadakhala fatayani ma'ahu as-sijna, wadakhala ma'ahu as-sijna fatayan, wakaingia jela pamoja na yeye vijana wawili. Wakati Yusuf akifungwa akihukumiwa kwenda jela, kuna vijana wengine wawili nao walihukumiwa kwenda jela kwa makosa mengine. Kwa hiyo wakaingia siku moja, wakati mmoja washaingia jela. Sasa kufika jela kule, wale baada ya muda wakaota, kila mmoja akaota ndoto yake. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra, akasema mmoja wao, mimi nimeota ninakamua mvinyo, kwa maana ninazikamua zabibu ili ziwe pombe. Mimi nimeota hivyo kwenye ndoto yangu, naota nakamua pombe, nakamua mvinyo, nakamua zabibu ziwe pombe. Hivi nilivyoota usingizini. Qala ahadu shabaini li Yusufa inni raaitu fil manami anni a'siru inaba, mimi naota nazikamua zabibu. Alinabu alladhi yakunu asiru au khamra, fahudhifa almudaf, asiruhu khamra, falinabu alladhi yakunu asiruhu khamra, inabu ambazo, zabibu ambazo kule kukamuliwa kwake kuna kuwa ni pombe. Fahudhifa almudaf. Sawa, kwa mimi nimeota hivyo. Waqala al-akhar, na akasema yule mwingine, inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu, mimi nimeota nimebeba mkate juu ya kichwa changu na ndege wanaula. Waqala al-akhar, na akasema yule mwingine, inni arani, kwa maana nimejiota, nimeota, ahmilu fawqa ra'si khubza, nimebeba mkate juu ya kichwa changu, taakulu at-tayru minhu, ndege wanaula. Mimi nimebeba mkate kwenye kichwa hivi, afu ndege wanakuja kuula. Nabina bitawilihi, hebu tuelezee tafsiri yake. Akhbirna bitafsiri ma ra'ayna fi manamina, tuelezee tafsiri ya kile tulichokiota kwenye usingizi wetu, tutafsirie njozi zetu. Kwa nini walimfuata Yusuf? Wanasema inna naraka minal muhsinin, hakika sisi tunakuona wewe ni katika watu wema. Wale ahlu sijni, kile tukitazama tunaona hapa mtu mwema ni wewe, tukuona zile ishara zako, na wewe ndio utakayeweza kutupa tafsiri ya hizi ndoto. Tuambie, inna naraka minal muhsinin, hakika sisi tunakuona wewe ni katika watu wema. Qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bita'wilihi qabla an ya'tiyakuma. Qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi, qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bita'wilihi qabla an ya'tiyakuma. Akasema hakitawafikia chakula mnachopewa gerezani. La yatikuma ta'amun turzaqanihi, hamtapewa chakula mnachopewa gerezani. Illa nabba'tukuma bita'wilihi, isipokuwa nitakuwa nishawasimulia tafsiri zake. Kabla an yatiyakuma, kabla ya kuwafikieni. Simtaletewa chakula nyinyi, basi kabla wakati wa chakula chenu akijaletwa tayari majibu yenu mtayapata. Kwa kama ni chakula cha mchana leo, kabla wakati wa chakula cha mchana haujafika, chakula hakijaletwa, nitawaambia mimi. Akaweka katika hali ya shauku, kwa sababu kuna ujumbe anataka kuwafikishia.
Na fursa ameipata. Na hapa pana mafunzo tutayaona, hasa kwa wale waliopewa ilmu, hasa kwa watu waliosimama katika jambo la ulinganizi. Masala ya intihazul furas kwenye minasaba kama hii ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo wale walishajenga thika, walikuwa wana uaminifu ndani ya nafsi zao, wakimwamini Yusuf, wamemkubali. Alafu wametanzwa na jambo lao, jambo gumu linalowatatiza, ndoto zinawasumbua, alafu wameahidiwa kheri na mtu huyu. Kwa hiyo wao wako kwenye mkao wa kusikiliza atakachokisema. Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam akaitumia fursa hiyo vizuri. Anasema Allah kwamba Yusuf akawaambia, dhalikuma mimma allamani rabbi, hayo ni katika yale aliyonifundisha Mola wangu. Mimi nina ilmu kutoka kwa Mola wangu na hayo ni miongoni mwayo. Kwa hiyo mimi nina mengi. Dhalikuma mimma allamani rabbi, hayo ni katika yale aliyonifundisha Mola wangu. Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah, hakika mimi niliacha mila au niliziwacha mila za watu ambao hawamuamini Allah, au mimi nimeziacha mila za watu wasiomwamini Allah. Kwa maana tabarra'tu min millati al-kuffar, mimi nilishajitenga na mila za makufar ambao hawamuamini Allah. Wa hum bil akhirati hum kafirun, na wao ni wenye kuikufuru akhirah, hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na siku ya mwisho pia wanaikufuru. Mimi mila yao nilishajitenga nayo siku nyingi. Hapo kwenye mjitama wa watu makafiri wasioamini yaum alhisab. Sasa nawaambia mimi siko na wale watu ambao hawaamini akhira, hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana katika nchi ya Misri kwa wakati ule walikuwa watu wakiabudu wengine asiyekuwa Allah, na hawaamini siku ya mwisho, naye amekulia katika mazingira yale na anajua kwamba hawa watu kwenye mazingira haya. Kwa hiyo ataka kuwafahamisha kwamba mimi sio katika wale, wala mimi si pamoja na nyinyi kwenye mila yenu. Kwa hiyo mimi nimeiacha mila ya watu wasiomwamini Allah, na wao ni wenye kuikufuru siku ya mwisho, ni wenye kuikufuru akhira. La yuqirruna bilba'th wala bithawabi waliqab wala biyawm alhisab, hawakubali kufufuliwa wala hawakubali thawabu na adhabu, wala hawaikubali siku ya hisabu, wanaikataa kama ilivyokuwa ada ya makafiri wote. Wattaba'tu millata abai, na nimeifuata mila, yani dini, mila kwa maana ya dini, eh? Na nimeifuata dini ya baba zangu Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba, ambao ni Ibrahima na Ishaqa na Yaqub alayhimus salatu wassalam. Na dini yao na mila yao ni mila ya tauhid. Sawa. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, haitakikani kwetu kumshirikisha Allah na kitu chochote. Sisi tulivyo kwetu hatumshirikishi Allah na kitu chochote. Ma yanbaghi lana an naj'ala lillahi sharikan fi ibadatihi wa ta'atihi, haitakiwi kwetu kumfanyia Allah mshirika katika ibada zake, katika taa. Dhalika min fadlillahi alaina wa ala nnas, hizo ni katika fadhila za Allah zilizoko juu yetu na juu ya watu. Dhalika, hiyo tauhidi, hiyo dini ya sawa hiyo. Dhalika, hizo min fadlillahi, ni katika fadhila za Allah alaina zilizoko juu yetu, ay mimma tafaddala bihi alaina wa ala nnas, na juu ya watu, alladhina ja'alana du'atan lahum ila tauhidi wa Taati. Watu ambao Allah ametufanya sisi ndio walinganizi wao wa kuwalingania kwenye kumpwekesha yeye na kwenye kumtii yeye. Hizo ni fadhila za Allah zilizoko juu yetu na juu ya watu. Walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini watu wengi hawashukuru. Hawashukuru. Kushukuru kwenyewe ni kumwamini Allah na kumpwekesha yeye na kuzifanyia kazi sheria zake. Hawana shukurani, wanamshirikisha. Sawa. Akaendelea hapa, anaendelea dawa ya tauhid. Kabla tujatafsiri ndoto, nimuuliza mambo madogo madogo, kuna mambo makubwa. Na huu ni katika uslubun hakim. Mtu auliza kitu, wewe mwenye kuulizwa wataka kutoa fatwa, lakini wajua swali jingine sio kwa hili ni kubwa zaidi na ana umuhimu kulijua huyu kuliko ile alilouliza. Kwa hiyo katika kumjibu waanza na hilo, alafu wajibu swali lake, au uweze kulipuuza kabisa, kama ilivyokuja yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza wewe kuhusu miezi miandamo. Mbona mwezi waanza kidogo kama ukucha, kisha unakuwa unakuwa mpaka unakamilika, kisha unapungua tena, hata aada kalurjuni alqadim. Walipojibiwa lile swali lao likapuuzwa kwa vile wanavyotaka wao, wakajibiwa vingine, wakaambiwa qul hiya mawaqitu linnasi walhajj. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza kauliza swali alafu ukakwepa jibu lake lile anataka, kwa kuwa halina faida sana, ukamjibu vile unavyoona kwamba hivi ndio sawa. Yusuf alayhi salatu wassalam aliona kwamba hawa kwanza wako mbali na tauhid, tuanze na tauhidi kwanza, alafu ili jambo lenu ni dogo nitalijibu mimi. Ya sahiba sijin, akaendelea Nabii Yusuf, enyi wenzangu wa gerezani, wafungwa wenzangu, arbabun mutafarriqun khairun amillahu alwahidul qahhar, je, kuabudu miungu mingi tofauti ndiyo bora au kumwabudu Allah aliye mmoja mwenye kuwatenza nguvu waja? Je, kuabudu miungu tofauti, arbabu mutafarriqun, je, kuabudu waungu wengi khairun ndiyo bora, amillahu alwahidul qahhar, au kumwabudu Allah aliye mmoja mwenye kuwatenza nguvu waja? Aalihatun shatta la tanfa'u wa la tadhurru khairun amil ma'budu alwahid alladhi la thaniya lahu fi dhatihi wa sifatihi wa kamalihi alladhi qahara kulla shay'in min khalqihi. Je, kuabudu waungu tofauti tofauti, miungu tofauti ni bora au kumwabudu Mola mmoja, muabudiwa mmoja, sawa, mwenye kuwatenza nguvu waja, yani yeye ndiye aliyewatawala waja wote, analifanya analolitaka kwa waja wake, na wao hawatoki nje ya kabla yake, hawatoki nje ya mikono yake na utashi wake. Kumwabudu huyo ndio bora au hawa wengi ambao hawadhuru wala hawanufaishi? Kisha akawaelekea akamwambia, ma taabuduna min dunihi illa asmaa sammaitumuha antum wa abaukum, nyinyi hamuabudu kinyume chake Allah isipokuwa ni majina tu mliowaita nyinyi na baba zenu. Mmeapa majina makubwa makubwa masanamu yenu, miungu yenu, mmeapa majina makubwa makubwa, ili hali si chochote. Mlitunga tu majina nyinyi na baba zenu, lakini hawastahiki kuabudiwa. Kama ilivyokuwa ada ya watu, kitu wakikitaka watakikuza kwa majina makubwa makubwa ili kionekane kikubwa cha maana. Ukiangalia, kumbe ni kitu chenyewe ndio hiki bwana, huyo fulani ndio huyo, hakuna kitu cha maana.
Kwa sababu kama mkiwakuza watu mkawakweza mkawafanya wakubwa mpaka mkafikia kuwaabudu, ukiwaangalia ni watu kama nyinyi, hawastahiki kuabudiwa kwa sababu ibadun amthalukum, ni waja mfano wenu, wanahitaji na wao pia ni fuqara ila Allah, wanaumwa kama mnavyoumwa, wanalala kama mnavyolala, wanakula kama mnavyokula, kibaya zaidi wanakwenda haja pia kama mnavyokwenda haja. Alafu bado awe Mungu huyo afaa kuabudiwa? Alafu kuna siku alizaliwa, akalelewa, akakua, alafu atakufa. Haya, siku ya kifa itakuwaje tena? Kwa hiyo mnawaabudu watu tu na mmewapa majina nyinyi na baba zenu, majina tu. Ma anzala Allahu biha min sultan, Allah hakuteremsha kwa majina hayo hoja yoyote. Hakuna hoja yoyote juu ya kuthibiti majina ya miungu hiyo ya batil na kustahiki kuabudiwa, kama anavyosema katika An-Najm, in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan yattabi'una illa adh-dhann wama tahwa al-anfus walaqad ja'ahum min rabbihim al-huda, kwa hakika umewajia uongofu kutoka kwa Mola wao. Ma ta'buduna min dunihi, hamuabudu kinyume chake Allah, illa asmaa, isipokuwa ni majina tu, samaitumuha antum wa abaukum, mliowaita nyinyi na baba zenu. Ma anzala Allahu biha min sultan, Allah hakuteremsha kwa majina hayo hoja yoyote. Inil hukmu illa lillah, hakuna hukumu isipokuwa ni ya Allah tu. Mwenye kustahiki kuabudiwa ndio mwenye hukumu. Fa huwa wahdahu alhakim baina ibadihi almusharri' lahum, wa hata zile hukumu wanazoziweka ni batil. Hukumu za Allah peke yake, ni hukmu illa lillah yaqussu alhaqa wa huwa khairul fasilin. Amara an la ta'budu illa iyyah, Allah ambaye amewaamrisha kwamba msimuabudu yoyote isipokuwa yeye tu. Amara alla ta'budu illa iyyah, amewaamrisha kwamba msimuabudu yoyote isipokuwa yeye tu. Dhalika ad-dinul qayyim, na hiyo ndiyo dini iliyonyooka. Hiyo ndiyo dini iliyonyooka, ndio ibada ya sawa sawa, kama ilivyokuja katika sura al-Bayyina, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah wa dhalika dinul qayyima. Hiyo ndio dini iliyonyooka. Walakin akthara an-nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui, watu wengi hawajui kwamba hiyo ndio dini ya sawa sawa, ndio fitra ya Allah hiyo. Faqim wajhaka lid-dini hanifa fitrat Allah allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allah. Kisha akasema dhalika ad-dinu al-qayyim walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Hiyo ndio dini iliyonyooka, lakini watu wengi hawajui. Kisha akaingia kwenye kuabiri ndoto sasa. Ya sahiba sijni, enyi wenzangu wa gerezani, amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra, ama mmoja wenu yule wa kwanza aliyeota kwamba anazikamua zabibu ili ziwe pombe, anakamua mvinyo yule aliyeota tengeneza mvinyo yule, fayasqi rabbahu khamra, atamnywesha bwana wake mvinyo, atamnywesha mvinyo bwana wake, atakwenda kunywesha pombe. Kwa maana huyu atarudi kwa mfalme huyu, na atakuwa ni katika wale watumishi kazi yao kugawa ulevi kwenye vikao vya wafalme. Wasayasqi sayyidahu almalika khamra, na atamnywesha pombe bwana wake mfalme yule mmoja wenu yule.
Al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah asema al-muradu biqawli amma ahadukum huwa as-saqi wa innama abhamahu likawnihi mafhuman, ni yule mnyeshelezaji yule amemficha hapa kwa sababu anajulikana, ndio akasema mmoja wenu. Wa amma al-akharu, na ama yule mwingine, fayuslabu, atasulubiwa kwa makosa yake aliyofanya. Fa innahu yuqtalu wa yu'allaqu ala khashaba, atauawa alafu atatundikwa juu ya mbao, juu ya boriti. Fataakulu at-tayru min ra'si, ndege watakula kwenye kichwa chake, kisha ndege watakuja kudonoa donoa kwenye kichwa chake pale. Fataakulu at-tayru min lahmi ra'sihi wa shahmihi, ndege watakula nyama ya kichwa chake na mafuta ya kichwa chake. Qudhiya al-amr, tayari jambo limeshahukumiwa. Qudhiya al-amru, tayari limeshahukumiwa jambo, alladhi, ambalo fihi tastaftiyani, nyinyi mlikuwa mkiliulizia. Qudhiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, tayari limeshahukumiwa jambo ambalo nyinyi mlikuwa mkiliulizia. Jambo lilishapita. Furigha min al-amr alladhi tasalani an ta'birihi wa huwa waqi'un la mahala, limekwisha jambo hilo ambalo nyinyi mlikuwa mkiliulizia kuhusu tafsiri yake, nalo litatokea, hakuna hila, hakuna namna. Kwa hiyo itatokea hivyo, mmoja wenu atarudi kwa mfalme na atakuwa ndiye mtumishi wa kugawa pombe pale, lakini mwingine atahukumiwa kuuawa na atasulubiwa kwenye boriti. Ndege watakuja kula nyama yake, watakuja kudonoa kwenye kichwa chake. Jambo hilo limekwisha. Haya, waqala lilladhi dhanna annahu najin minhuma, Yusuf akamwambia yule ambaye aliyakini kuwa ni mwenye kuokoka kati ya hao wawili. Alimwambia bwana, akamfuata yule ambaye anayakini kwamba huyu atasalimika, atarudi kwa mfalme huyu. Alimwambia nini? Udhkurni inda rabbik, nitaje kwa bwana wako. Ukifika kule, si utarudi kwa mfalme kumnyesheleza pombe? Ukifika nitaje kwamba kule gerezani yuko Yusuf, yuko mtu fulani kafanya hivi na hivi, katutafsiria ndoto zetu, nitaje, pengine wamesahau, wameniweka gerezani mpaka wamenisahau huku, nitaje. Umenifahamu? Kwa hiyo Yusuf akamwambia yule ambaye anaona kwamba sasa huyu ndiye atakayesalimika huyu. Waqala lilladhi dhanna annahu najim minhuma, akamwambia yule ambaye aliyakini kuwa ni mwenye kuokoka kati ya hao wawili, udhkurni inda rabbik, nitaje kwa bwana wako. Wa akhbirhu bi anni masjunun bila dhanbin, na umwambie mimi nimefungwa pasi na dhambi, pasi na makosa, sina makosa mimi. Fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbi, lakini shetani alimsahaulisha kumtaja bwana wake. Hapa dhamiri inawezekana ikarudi kwa mmoja kati ya wawili. Wanawazuoni wamekhtalifiana kuhusu dhamiri hii. Moja, kauli ya kwanza, fa ansahu ay fa ansa Yusuf ash-shaytanu, Yusuf shaitani alimsahaulisha Yusuf kumtaja Mola wake Allah, akaona atumie njia hii. Pale ilikuwa ni mahali pa kumtaja Allah na kumuomba faraja yake, amfariji kwenye zile kurab, kwenye ile kurba, tabu na matatizo yale, ilikuwa muombe Allah na wala asitake msaada kwa yoyote, lakini sheitani akamghafilisha na hilo. Sawa, moja katika tafsiri. Nyingine, fa ansahu shaytanu, shaitani akamsahulisha yule kijana, akafika kule akajisahau, yuko kwenye neema, akamsahau rafiki yake, jamaa yake Yusuf gerezani kule. Aliambiwa mtaje, hakumtaja. Na hili ndio jambo la neema. Ukienda mahali kama umekwenda ughaibuni huko, umetoka kijijini kwenu njaa, ukifika kule baada ya mwezi miezi miwili umewasahau watu wote, waona maisha yako huku, basi wale kule utajua wenyewe. Maana ulipotoka ulikuwa ukumbuka kijiji kizima. Kwa Ukaanza kusahau, ukawakumbuka marafiki, mara ukawakumbuka familia yako, mara ukamkumbuka baba na mama, mara ukawasahau wote, ukajisahau kule ulikotoka, ukafanya mambo ya ajabu, mara tahamaki umerudishwa, sumni una watazama watu machoni kama ulikuwa uko kwenye njozi vile. Kwa hiyo neema mara nyingi zinasahaulisha, ukawasahau jamaa zako na watu wako, hata wale walikuwa na msaada ulisahau, hata yule alikupa nauli ukamsahau kwamba kuna mtu alikupa nauli uende, pia utamsahau. Sasa huyu naye akamsahau Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Faansahu ash-shaytanu dhikra rabbi, shetani alimsahaulisha kumtaja kwa bwana wake. Falabitha fi sijni bid'a sinin, Yusuf akakaa gerezani miaka mingi. Kwa kiwango kichache wanakikadiria kwamba alikaa miaka 7, ndio bid'a inapoanza. Wengine wanaipeleka zaidi ya hapo. Faansahu ash-shaytanu dhikra rabbih, hapa tunamtaja kijana. Sheitani akamsaulisha kumtaja kwa Mola wake, au shetani akamsaulisha kumtaja Mola wake. Yusuf alisahau kumtaja Mola wake. Siko hiyo? Hiyo ni katika tafsiri zinatajwa. Yani yule bwana shetani akamsaulisha yule kijana kumtaja Yusuf kwa mfalme. Hii ni tafsiri wamechagua baadhi ya wanazuoni akiwemo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Abu Hayyan al-Andalusi, Ibn Kathir, Jamaluddin al-Qasimi, Muhammad Rashid al-Ridha katika Al-Manar, As-Sa'di katika tafsiri yake Taysirul Karim al-Mannan fi tafsiri Kalam ar-Rahman. Wanasema aliyesaulishwa na sheitani hapa ni huyu kijana. Umefahamu? Wengine wanasema Yusuf fa ansa ash-shaytanu Yusuf dhikra Allah ta'ala, sheitani alimsaulisha Yusuf kumtaja Allah, kumkumbuka Allah. Falam yad'u Allah an yukhrijahu min as-sijn. Sawa? Ina watu pia tafsiri hiyo na wazoni, japo si wengi waliopita kwenye tafsiri hiyo. Falabitha fi sijni bid'a sinin, akakaa gerezani miaka mingi, kaa kweli kweli. Yani baada ya pale tena, baada ya yule kijana kutoka na yule kumsahau kule, akakaa bid'a sinin, miaka mingi. Tutakuja kuendelea kutokea hapo insha Allah, na pengine pia tutapata muda wa kuendelea na kusogea sogea na zile fawaidi zetu, maana kisa hiki kimeanza na ndoto zikafululiza ndoto tu. Gerezani watu waota, mfalme naye kaota, takuja tu ndoto tu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.